Wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumerudi katika viwanja hivi, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Augustine Mwanzia.
Wala hata miaka 10 huwezi pata leo.
Unaitwa
Augustine Mwanzia.
Augustine.
Mwanzia.
Augustine Mwanzia. Hiyo jina Augustine nao ni kubwa. Mwanzia.
Eh.
Ehe. Dini gani Augustine Mwanzia?
Catholic.
We ni Mkatoliki. Mkatoliki.
Sana.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sadiki, na sadiki, mina sadiki.
Iko ndigi.
Unaona eh?
Sasa ndiko Mungu mmoja.
Sasa huko ni kumbe nimekugusa. Asante sana. Huko ndio nilikuwa zamani, nikahama nikaingia katika Uislamu. Lakini tusiende huko. Swali yako weka kwa meza ile umekuja nayo kwa leo.
Swali moja tu.
Lete hiyo moja.
Ni siku gani ile inafaa ama ile inakubalika ya kumwabudu Mungu?
Anauliza siku gani ambayo inafaa na inakubalika ya kumwabudu Mungu? Siku zote tu, hamna cha Friday wala cha Saturday wala cha Sunday.
Friday.
Kila siku ni siku ya Mungu na kila siku ni siku ya kufanya ibada. Sikiza habari.
24:36 inasema Qur'ani.
Muonyeshe vizuri aone na macho yake.
Haya, angalia 24 aya 36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Teremka hizo nyanja. Asante. Asante. Aha. Safiri. Teremka.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Sikiza, yani kila siku tunamtukuza asubuhi na jioni. Ukisikia asubuhi na jioni, maana yake tunaingia fajiri, tunaingia saa 11:30 kuanzia hapo fajiri tunaingia hapo.
39.
Tukitoka hapo tunaingia dhuhuri saa 7, tukitoka dhuhuri tunaingia asiri saa 10, tukitoka asiri tunaingia saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Kila siku tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kama kwa mfano leo ni Jumamosi, tumetoka kwa msikiti, tumeswali swala ya asiri, tunaelekea magharibi na tunakimbia. Ukisikia ikifika saa 12:30 bado tutaelekea msikitini. So kila siku ni siku ya kumfanyia Mungu ibada. Kila siku wewe ukiamka tu unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniamsha, na hiyo siku unaanza na ibada. Na ndio unaona kuna siri kubwa sana kuamka asubuhi mapema. Nanipata sana, watu wengi hawajajua kuna siri kubwa sana kuamka asubuhi mapema. Na ndio unaona watu wengi hata wale unasikia mtu anakuambia yeye ni yani yeye amefaulu ama nini, wengi huwa wanaamka asubuhi mapema. Pale asubuhi mapema mna siri yake. Na sisi tukiamka asubuhi mapema, kwanza tunaenda kumlilia Mwenyezi Mungu, tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunamuomba hiyo siku atulinde, na hiyo siku atusamee madhambi yetu, na hiyo siku atuongoze katika njia ambazo ni nzuri. Pata vizuri eh? So karibu sana.
Ehe.
Swali nyingine, kila siku sisi tunaabudu, hamna cha kuchagua siku moja.
Sawa, mbona mnaitambua Friday siku ya kuenda ni kama maombi kwenu?
Oh, Ijumaa.
Yeah.
Ijumaa imewekwa ni idi ndogo katika Uislamu. Idi maanake siku kama ya sherehe katika Waislamu. Yaani Ijumaa ni idi kwa Waislamu. Idi ndogo kwa Waislamu Ijumaa. Ijumaa tunapatana, kuna kitu inaitwa hutuba. Inatolewa hutuba kisha inajulikana katika mjitima wa Kiislamu huko namna gani na nini na nini. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha pia 62:9 Qur'an.
Angalia huko
Angalia hapa.
62 aya 9 inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Inakenda Qur'an. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu,
kitu ya kwanza tunaenda upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, Na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kufanya hivi kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu ni bora kwenu.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na sala ikiisha tunarudi katika kazi zetu.
Na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili msipate kufanya mabaya.
Unasikia, na tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi ili tusipate kufanya ubaya, kwa sababu sala unaambiwa inamwepusha mja na maovu. Yaani wewe ukiabudu mara tano kwa siku inakuepusha na yale kufanya maovu, kwa sababu kila wakati unatubu kwa Mungu.
Okay, na ni maombi gani ilifundishwa watu waombange wakifuata?
Kufuata namna gani yani?
Yaani kuna ile Yesu alifundisha, Baba yetu uliye mbinguni, hiyo inakubalika ama ni ya uongo?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Inakubalika bado.
Ndio hiyo.
Sasa wewe unayafuata ama?
Unayafuata.
Wanafuata hiyo.
6:9 Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo 6:9 inasema. Angalia babu.
6:9 Mathayo.
Angalia huko. 6 aya ya 9.
6:9 Mathayo.
Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Hii katika haya maombi inasemekana mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Mapenzi gani yanatimizwa mbinguni yanafaa kutimizwa duniani? Na hawa wako mbinguni kina nani?
Hiyo si ni kufuata ile 10 Commandments.
Hawa wako mbinguni kina nani kwanza?
Mimi siwajui.
Malaika hawako huko?
Wako.
Oh, so kuna mapenzi ambayo malaika wanatimiza ambao wanadamu wanafaa kutimiza wapi?
Hapa duniani.
Hapa duniani.
Ni mapenzi gani unayajua?
Yeah.
Ni gani?
10 Commandments.
10 Commandments sio mapenzi. 10 Commandment ni sheria.
Ni sheria.
Kuna tofauti ya sheria na mapenzi. Mnaambiwa mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa ni nini hicho wale wanatimiza? Kwa sababu ni kitu kinachotimizwa ambao sisi tunafaa kutimiza, ambao hii ni katika ibada inayozungumziwa.
Na hii sheria haifai kufuatwa.
Ndio nakwambia wewe ndio ufuati, kwa sababu wewe umfuati Yesu.
Mimi natambua Mungu bwana.
Oh, so wewe unatambua Mungu. Sasa kumtambua Mungu umtambui Yesu kumbe?
Mungu mimi ndio natambua.
Ndio nasema wewe unamtambua Mungu. Yesu unamtambua umtambui?
Namtambua pia.
Sasa Yesu ndiye anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sikiza malaika wanafanya mapenzi gani? 7:11.
7:11 mambo ni ya Ufunuo inasema, na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli.
Yaani malaika wanaanguka chini kifulifuli.
Angalia huko. Malaika wakaanguka kifulifuli.
Malaika wakaanguka kifulifuli
hapo chini, wakamsujudu Mungu.
Ala, kumbe malaika tunaambiwa kuna mapenzi wanafanya, wanamsujudia nani?
Mungu.
Mungu. Na wewe binadamu uko hapa duniani inafaa umsujudie nani?
Mungu.
So kuanzia leo lazima uwe unapeleka uso wapi?
Chini.
Na ukipeleka uso chini, watu wakipita wakuone unaabudu, ukipeleka uso chini, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Ya Uislamu.
So Biblia inakufunza uwe dini gani?
Ngoja bado.
Lete hiyo lakini ndio unaona makanisa mengi kwa sababu lakini SDA, lakini Orthodox, lakini PEFA.
Mapenzi ni ya kupiga
kupeleka uso chini ya. Hiyo ndio umeambiwa. Kwa sababu ndio ina uhakika mkubwa mno, kwa sababu ni ya kumwabudu Mungu.
Na Wakristo wamepotea. Wakristo wamepotea.
Utatuambia.
Sasa wewe unaonaje?
Nauliza.
Wakristo
wamepotea, hawajui njia ya ukweli.
Katika njia hawajajua. Wamepotea katika njia ya kweli bado, utauliza bado hawajajua njia ya kweli, na ndio tunawaita wafuate njia ya ukweli kwa sababu hawako katika njia ya ukweli. Lau wangekuwa katika njia ya kweli hatungewaita. Maanake Mungu anasemaje 626 Qur'an? Lau wangelikuwa katika njia ya kweli hatungeliwaita, na tunaambiwa tuwaite, tuwalinganie, tuwaonyeshe hii ndio njia ya kweli. Lau wangelikuwa katika njia ya kweli hatungewaita. Sikiza habari hizo.
626 inasema, Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu anatuambia Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa hawa Wakristo hawako katika ukweli, ndio tunawaambiaje? 5:82 Qur'ani.
5:82 Qur'ani inasema. Haya. Angalia babu, sikiza vizuri eh.
5:82, na maanake kuna swali nyingine iko hapa naiona.
Majani hujaongeza
Acha nimalizane na huyu maswali, najua mko nao sana.
majani hujaongeza kitu. Haya.
Malizia na hiyo alafu tuchukue maswali hapa.
Inasema hivi. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa 80
82 teremka.
hiyo hiyo tu. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushrikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifata.
So Wakristo shida yao tu hawajajua haki, wakijua haki huifuata.
Wanaifata.
Sasa hii haki ambayo wanafaa wajue ni gani? 3:19 Qur'ani.
3:19 Qur'ani inasema. Haya.
Wakijua haki hawana tatizo, wao hufuata. Sikiza, ni haki gani hiyo wanataka wafuate?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Dini ya haki So haki ambao wanafaa kutangaziwa ni Uislamu, ndio dini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sasa tulia kidogo, manake naona Mungu kaka nakishika kidogo.
Iko sawa.
Kameshika kidogo. Tulia dakika mbili. Karibu. Karibu brother. Karibu, si umesema uko na swali moja, usiwe na wasiwasi. Karibu ulize hiyo swali, usiwe na wasiwasi.
Ya
Tulia sasa dakika mbili, nitakupa nafasi.
mwisho.
Nitakupa hiyo ya mwisho.
Ya mwisho niende.
Usiende. Mbona uulize uende, wewe nataka ukae hapa, alafu nikupe ya mwisho utasikiza tu.
Wacha nimalize.
Usiwe na wasiwasi, nitakupa tu saa hii ama ukuje umalize.
Wacha kwanza, sababu yangu ni kama iko na jibu kiasi.
Usilete yenye iko na jibu kiasi.
Unajua huyu amesoma naye ule tuko gizani.
Wachana na ule.
Wacha nimalize.
Dakika moja na usiondoke, simama hapo. Haya, kuja hapa.
Simama tu sasa.
Usiende mahali. Ya mwisho ni gani?
Nani mwenye kuandika Qur'an?
Okay, nani mwenye kuandika Qurani na Biblia?
Biblia.
Asante. Swali nyepesi, 80:11 Qur'ani.
Angalia hapo. 80 aya ya 11 inasema kidogo sana.
Kumbe swali yake ndogo tu. 80:11 Qur'ani.
Kumbe ni hiyo tu. Sivyo? Hakika Qur'ani hii.
Hakika Qur'ani hii.
Angalia hapo. Unaona kweli?
Naona naiona vizuri sana.
Nafikiri najua haijashika sana. Si hivyo? Hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Hakika Qur'ani hii kwanza ni nasaha hii Qur'ani.
mawaidha.
Tena ni mawaidha, ndio unaona tunawapa mawaidha hapa.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka mwachilie mbali.
Asiyetaka mawaidha haya
Basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Sikiza, inatoka katika kurasa ambazo zimeheshimiwa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
Nasikiza, The original writer ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Wameandika wakahifadhi katika kitabu ambacho wako nacho huko kwa Mwenyezi Mungu. Kisha wanatoa maneno wanayaleta katika kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye anawafundisha maswahaba wake, kisha maswahaba wake wanayaweka katika haya makaratasi tuko nayo. So the original writer ni malaika.
Na zote
Biblia. Biblia sasa nani mwandishi? Piga Luka 1:1 asikie vitu.
Luka 1:1.
Luka anatuambiaje? Baya alikuwa ni mganga, ni daktari wa kienyeji.
Luka.
Sikiza habari moja moja. Mganga maana yake ni tabibu.
Mganga ni tabibu.
Sijui watu Kiswahili walisomea shule gani. Labda iwe mwalimu wako wa Kiswahili alikuwa, unajua wazungu ndio wanakueleza ati mganga ni mchawi. Hapana. Mganga katika Kiswahili original maana yake ni tabibu, ni daktari in short, unaona?
Ni tabibu. Daktari.
So unaweza sikia mtu anaitwa mganga kumbe tabibu. Naipata vizuri eh? Atakuja huko, usiwe na wasiwasi.
Apate huyo.
Mimi nazungumzia mganga, tabibu, utakuja tu, usiwe na wasiwasi.
Haya.
Yaani wale wamesoma Kiswahili wananielewa vizuri.
Ni swali yake ya mwisho. Haya, asante.
Ndio unasikianga huyu ni mganguzi wa dawa za miti shamba, maana yake daktari wa miti shamba. Kiswahili bahari kubwa. Najua sasa sisi watu hapa bara tunaharibu Kiswahili. Ukienda huko Coast ndio utapata Kiswahili imekolea na Zanzibar huko.
Huko Inasema kitabu cha Luka 1:1 inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno.
Safiri sasa. Kwa tangia mwanzo.
Tokea mwanzo nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia kwa usahihi ya mambo haya yote tangu mwanzo kukuandikia Theofilo mtukufu.
Si unaona amesema yeye anaandika.
Imeandikwa na Luka.
Kijana mmoja alikuwa akiitwa Luka.
Luka.
Alikuwa ni daktari.
Daktari.
Ai, Luka sio malaika bana. Sitaki niingie kwa Luka, nitakuchafua sasa. Tulia. Luka ndio ameandika. Njoo sasa swali yako. Njoo. Hakuna kunini, sio na wasiwasi. Swali wanakuita nani?
Mimi naitwa Dominic Wambua.
Dominic Wambua. Waziada?
Neza.
Aha. Weka swali kwa meza.
Nilikuwa nauliza hivi. Sisi Wakristo huanga tunapiga magoti.
Nyinyi Wakristo huwa mnapiga magoti eh?
Waislamu nao mmesema ikisomwa hapa lazima upige magoti na usujudu, yani kuinama, kuinamisha uso. Sasa si Wakristo kwa makosa kupiga magoti direct?
Mna makosa kwa sababu kinachotangulia 95:6 Zaburi. Nyinyi ni vyenye hamtaki kufuata vitabu. Sikiza Zaburi inasemaje? 95:6 hautangulii kupiga tu magoti, kuna kitu kinatangulia. Karibia hapa na kuonyesha vitabu 95:6 Zaburi, unafaa ufanye nini na nini ndio upige magoti. Sasa 95:6 Zaburi.
Angalia babu, Njoo angalia hapa. Huyu ni Daudi eh.
Angalia vizuri na macho yako.
95 aya 6. Njooni tuabudu.
Njooni tuabudu.
Njooni tuabudu. Tusujudu.
Kwanza unasujudu,
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kumbe kitu kinachotangulia ni nini?
Ni kusujudu.
Kusujudu.
Sasa wewe tatizo yako tu utakaa kusujudu, labda unaona uso wako mzuri zaidi. Lakini Biblia inasema kwanza unasujudu kisha ndio upige magoti.
Umeelewa?
So nyinyi mliruka hii moja. Sasa mkataka kupita shortcut.
Lazima ningeuliza hiyo.
Na ndio nikakufunza. Si unaona umeuliza nikakusomea mahali iko.
Na hakuna shortcut ya kuingia.
Hakuna shortcut kuingia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kufuata sheria ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Watu wengi ni venye hawapendi kufuata zile sheria, wanapenda kupita shortcut. Na ndio unaona tuko na matatizo mengi katika ulimwengu wa watu wanasema mambo ya dini. Na ndio unaona hata serikali, karibia hapa, hata serikali wanataka kuleta regulation katika mambo ya dini, kwa sababu watu waliochukua mambo ya dini walianza kutumia dini kama kitega uchumi. Unapata vizuri eh? Mtu anakuambia ulete, sijui uharibu madhabahu, sijui ufanye nini. Hii yote ni vako, hakuna kitu kama hiyo. Unaharibu madhabahu ilitengenezwa na nani? Badala ya kueleze inatakana ufanye hivi na hivi, vitabu vinasema hivi na hivi, hataki hiyo. Anakusomea andiko moja, hii ingine yote ni kichwa yake na vyenye anafikiria namna atakavyokutoa hiyo shilingi itoke kwa mfuko. Hiyo ndio tatizo.
Kukamua.
Anakuambia wewe sijui umerogwa, sijui mamako amekuroga. Mamako atakurogaje wakati amekuzaa, amekulea na kunyenyesha? Si angekufinya tu hapa kwa shingo amalizane na wewe? Yaani uko mtu mzima ndio mamako akuroge? Hii ni mchezo, mtu anakuchezea katika nini zako, feelings zako. Bado vizuri eh? So karibu katika Uislamu. Umeelewa?
Karibu sana.
Uislamu iko wazi, karibu katika Uislamu. Hamna mambo ya kupigwa chenga. Na ndio unaona katika Uislamu mtu akiwa Muislamu lazima usome. Sio ati wewe unaambiwa tu alafu unaenda. Hapana, hiyo itakuwa ni makosa makubwa mno. Lakini kuna mwingine hata ukimwambia hii kikombe anakuambia ni bakuli. Sasa mtabaki pale mpaka miaka. Mambo ya dini sio ubishi. Mambo ya dini. Huyu alikuja mwanzo alikuwa na jazba sana. Siku hizi mimi nimempimia namuona anaenda akireduce. Kwa nini? Anaenda akisoma, na ndio nikampa hata Qur'ani aende asome vizuri. Na hiyo kanisa yako hivi karibuni mimi ndaona tutaifanya iwe msala. Karibia hapa. Wanakuita nani kwa majina?
Wilberforce.
Wilberforce, unasema uko na swali moja. Wekelea kwa meza hiyo swali moja.
Mwanzo 2. Tunaanzia, yani unajua uking'oa mti unaanzia kwa mizizi kwanza.
Creation.
Mwanzo 2.
2 ngapi?
2:1.
Kuanzia hapo.
Kuanzia hapo sio maana.
2:1. Oh, asante. Unajua kuna watu wanaandika pale na wanataka kusoma. Ukisema Mwanzo 2 Asante.
Mwanzo 2:1.
Haya. Some.
Sasa inaonekana akili inafunguka. Sio kama zamani ilikuwa imeganda. Inasema hivi. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Ai, imeisha.
Endelea.
Mpaka wapi?
Endelea mpaka 3.
Mpaka 3. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba.
Hivyo. Alimaliza kazi yake yote akastarehe siku ya saba.
Yaani Mungu ni kiumbe anastarehe.
Sasa tena kuna swali.
Sasa wewe tunasubiri uweke swali kwa meza. Mbona mimi hata nimenyamaza ulete swali kwa meza?
Mzee akaanza kutoa.
Wewe lete swali. Kilichokuleta lete swali.
Hapa hivi inasema Mungu kamaliza kastarehe kazi yake yote. Nipatie 16:8 Quran.
16:8 Quran.
Yaani Mungu wa Biblia amestarehe. 16:8. Haya. Tuone hii pia kama amestarehe. 16:8.
Ukisoma umalize chapa fafanuzi yake.
16:8. Na ameumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba vipando vingine visivyojua, nayo ndio haya motokari, meli na mengineo.
Ataumba. Mwanzo 2 imesema alimaliza, Korani nasema ataumba. Sasa swali langu, ataumba lini? Tena anasema ataumba mamotokari, sijui meli. Mungu wenu ni mechanic ama? Nauliza swali jameni.
Asante sana. Mimi nadhani hii swali nimekueleza zaidi ya mara 5, labda iwe kuelewa kwako haujapata vizuri. Wakati Mwenyezi Mungu alivyoumba wanyama akaumba binadamu, hakukuwa na kitu kama motokaa, hakukuwa na ndege, hakukuwa na nini. Sasa akisema ataumba, maana yake atawapatia wale binadamu hiyo fikra, kwa sababu binadamu hana ujuzi. Mungu alipoumba ndege wa angani, binadamu anapewa ujuzi, anaweza tengeneza kitu watu wakaingia na kikaenda angani kama ndege alivyoungwa wa angani. Hiyo ujuzi binadamu hana, ujuzi wote ni ya Mungu. So atakuja kuwafeed hawa watu, na ndio unasikia binadamu ambaye ako na akili anasemanga sio kazi ya mikono yangu, ni kazi ya nani?
Mbona akaenda kusomea?
Ule aliyemfundisha ule aliyemfundisha si alifundishwa na mwingine?
Sasa
ule wa kwanza, tulia, nataka tuende polepole. Unajua kuelewa kwako mimi naona uko karibu hata kuelewa. Ule wa mwanzo ule alikuja na hiyo ujuzi, alitoa kwa nani? Ndio afundisha hao wengine. Alitoa kwa nani?
Alitoa shuleni. Alitoa shuleni.
Ndio nataka nijue. Ule wa mwanzo ndio aanze kufunza kwa shule. Alitoa hiyo ujuzi kwa nani?
Sijui.
Sasa hapo hutaki kuelewa. Ujuzi yote, kila kitu yote inatokanga kwa nani?
Elimu, ujuzi.
Elimu, kila kitu unaona mtu yote anafanya, hiyo ujuzi wote inatokanga kwa shetani au kwa Mungu?
Hata shetani sana anaweza toa ujuzi, Mungu pia anatoa ujuzi.
Haya, enda upumzike. Goja kidogo. Goja kidogo. Mambo angalia, mambo ya Mungu hayatakangi mchezo. Shetani mwenyewe ameumbwa na Mungu. Hiyo akili yako nayo shetani amepewa na Mungu. Hakuna binadamu ako na akili yake. Kila kitu binadamu ako nacho kapewa na Mungu. Na ndio unaona hata mtu akienda kutafuta pesa anasemanga Mungu nipe mali. Lakini yeye ndiye ataenda kutafuta, aende akafanye kibarua, lakini kila kitu kinatoka kwa Mungu. Mtu akilala na bibi yake anasema Mungu nipe mtoto, kwa sababu kila kitu kinapeanwa na Mungu. Wakati yeye ndiye amelala na bibi yake, lakini anasema Mungu nipe mtoto, kwa sababu kila kitu kinapeanwa na nani? Na Mungu. Sasa hivi Wakristo, kama wewe unasema mchungaji, hivi wafuasi wako watakuwa namna gani kama hamna akili, ama hauna hiyo akili ya kujua Mungu ndio mpeanaji wa kila kitu? Hakuna kitu utapata duniani au mbinguni ambao hakijapeanwa na Mungu. Hata urais, rais anapewa na Mungu, lakini sisi ndio tunaenda kuchagua, lakini anayemjalia awe rais wa nchi ni Mungu. Kama Mungu hajamwandikia kuwa rais hawezi kuwa, hata mchague mara ngapi?
Haya, ngoja.
Unaona? Ndio tunasema uongozi na kila kitu kinapeanwa na Mungu. Tulia, umesema swali moja. Umesema swali moja, alafu hakuna shida. Nyinyi katika Ukristo mnajua kiongozi apeanwi na Mungu. Sawa? Sisi katika Uislamu tunajua uongozi anayepeana ni Mungu, utajiri anayepeana ni Mungu, umaskini anayepeana ni Mungu. Kila kitu sisi kwa imani yetu tunajua ni Mungu. Sasa wewe katika imani yako unajua Mungu hapeani.
Sasa tunajadili nini wakati wewe unajua Mungu hapeani?
Wewe utaka uongee sana, mimi nisiongee.
Kwa sababu wewe umesema kitu kikanistusha. Unasema ati Mungu wetu alikuwa mechanic. Ukisema ako mechanic iko sawa, wala sija nini, kwa sababu yeye ndio amepeana huo ujuzi.
Angalia statement.
Ndio kabisa. Yeye ndio amepeana hiyo ujuzi. Kama wewe saa hii una ujuzi na alipeana na watu wameendelea, na ndio unaona zikatengenezwa. Sasa wewe ungeniambia Mungu wako alizitoa wapi hizo?
Sasa
hizi vitu zilizopatikana zilitoka wapi? Haya, tulienda utulie. Manake naona uko down sana upande wa nini. Kama ni mchungaji yako hivi, wafuasi wako na shida. Haya. Haya, nataka nimsalimie kaka.
Kuliko mchungaji.
Nimsalimie. Leta swali kwa meza. Mimi wananiita Salim. Alafu na mashaka hii. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Yaani Uislamu si tunafunzwa hata mtu akifa. Na ndio unaona Waislamu hatuwezi kusema ati huyu amekufa, ati shetani ndio amemuua. Pana, tunajua ni muda wake umeisha. Huyo amekufa, Mungu amemwandalia muda wake ndio umeisha. Ndio unaona sisi Waislamu hatuna wasiwasi katika hilo. Awe ni mtoto amekufa, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwake Mungu tulitoka na kwake Mungu tunarejea. Unaona? Yaani tuna wasiwasi. Wanakuita nani?
Patrick.
Patrick. Asante sana. We Patrick, weka swali kwa meza. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo, weka swali kwa meza.
Usifiche chochote wala usiogope ati Waislamu watakasirika, wakitaka wakasirike. Wewe sema ile kitu unajua.
Swali langu ni moja tu.
Naam, lete hiyo moja.
Ninyi mnaabudu Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Sisi Wakristo tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Asante.
Sasa swali yangu ni hii, tofauti iko wapi?
Tofauti iko kubwa sana, kwa sababu ukiniambia Wakristo wanaabudu Mungu na kuwa na question mark. Kwa sababu nikipita huku, hata hapa jioni nikipita na wasikianga wakisema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Hawasemi Mungu. Najua nimewasikiza sana. Sasa ukiniambia tunaabudu Mungu, mimi nashangaa kwa sababu wale wanasema Yesu ndiye anastahili kuabudiwa. Wanasema Yesu ndiye anastahili kurudishiwa shukrani zote. Wakati Yesu alituambia anayefaa kuabudiwa Mungu. So nakuwa na wasiwasi hapa. Ni Wakristo gani wanaabudu Mungu, ni Wakristo gani wanaabudu Yesu?
Sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Ninyi mnaabudu Mwenyezi Mungu kupitia kwa Muhammad. Sasa tofauti kwa.
Asante. Sisi Waislamu hatuabudu Mungu kupitia kwa Muhammad. Hiyo ni makosa, na ukifanya hivyo utakuwa unaingia katika ushirikina. Sisi tunaabudu Mwenyezi Mungu, tumeambiwaje 17:110. Tunamuomba Mwenyezi Mungu direct. 17:110. Tuanze hapo.
17:110. Ukiabudu kupitia Muhammad unaenda jikoni babu.
17:110.
Angalia hapa 110 ndio.
Tumpe vitu polepole.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Unasikia hakuna mahali tumeambiwa umuombe Mwenyezi Mungu kupitia Muhammad, hapana. Tunaambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. 17 hiyo 22. Alafu tuje
17:22 nasema usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote, msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Na Mungu anatuhukumia kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke
yake.
Peke yake. Funga Qur'ani, lete Biblia, tuulize Yesu. We Yesu, tukiomba tupitie kwako ama tuombe namna gani? 6:9 Mathayo.
6:9
Mathayo. Yesu anafunza tuombe namna gani? Sikiza habari na umuonyeshe.
Angalia.
Wewe ukiona tupitie kwa Yesu, uende mpaka chini. Ukiona tupitie kwa Yesu usimame. 6:9 Mathayo.
6:9 inasema basi nanyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Teremka.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Teremka.
Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu Ibilisi.
Teremka.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amina.
Angalia neno amin.
Maombi yameisha. Kuna mahali Yesu ametajwa hapo?
Kuna mahali imetajwa Yesu?
Na yeye ndiye anafunza. Kuna mahali amesema namuongeze mimi hapa?
Iko.
Kuna mahali ama imeenda ikasema amin? Kuna mahali imemtaja?
Mafunzo ni mengi.
Ndio hiyo nataka hiyo mengi. So hii moja Yesu alitufunza haifai.
Hii ya Yesu.
Kwa sababu amesema nanyi salini hivi, ameonyesha watu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sio majina yetu yatukuzwe, jina lako. Sio jina yangu pia, hapana, haja involve yake. Amesema jina lako litukuzwe, ufalme wako, si ufalme wangu uje, ufalme wako uje. Inamalizia pale chini amin, haijaweka Yesu. So inafaa 4:10 Mathayo. Sasa ibada kabisa anasemaje Yesu
Nne mambo ya Mathayo 4:10 inasema, Ndipo Yesu, angalia hapo.
kama tutamweka pia.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani.
Kwa nini?
Kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ala, kumbe Yesu anatuambia kuabudu Mungu na muabudu
peke yake.
Sawa.
Sawa, karibu sana. Karibu. Kuabudu Mungu ni peke yake. Hakuna kuassociate Mungu na kiumbe chochote. Ukiassociate Mungu na kiumbe inakuwa ushirikina. Unamwabudu Mungu peke yake kwa sababu yeye ndiye anayemiliki kila kitu.
Naitwa Balozi Ronald.
Balozi Ronald. Asante sana. Balozi Ronald, wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Wekelea swali kwa meza tulisikie.
Mimi nimekuja kusaidia huyu bro.
Ai, kuna mtu ametaka msaada?
Ngoja, si ngoja kwanza.
Sijaona kama kuna mtu ameomba.
Hiyo part yenye amesema, yenye umeuliza about sijui Yesu anafaa kuabudiwa ama nini. Mi kuna part hapo iko kwa Biblia, New Testament. Inasema Yesu anasema yeye mwenyewe ati nilikuwa kabla hadi Abraham hajakuwa. Na bado kuna part nyingine inasema Yesu anasema yeye Yesu na Mungu ni kitu moja. Kwa hivyo hakuna utofauti kati ya wote wawili.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
12:28 kitabu cha Yohana, tuulize Yesu kama yeye wako sawa, kama yeye wako sawa na Mungu, tuulize Yesu. Je, wewe Yesu mko sawa na Mungu? Tuulize tu Yesu. Yesu anasemaje 12:28 na umuonyeshe.
12:28 inasema, angalia 12 Kitabu cha Yohana Mtakatifu 12 aya 28 tunatafuta hapa.
Yesu anasemaje kuhusiana yeye na Mungu? Tunatafuta kama Yesu wako sawa na Mungu.
28. Baba
14:28 kitabu cha Yohana.
Tumesema 12.
14:28 Yohana.
Mulisikia ya kwamba
Yesu anawaambia mulisikia ya kwamba mimi nimewaeleza.
mimi naliwaambia, Naenda zangu.
Yesu alikuwa anaenda zake
tena naja kwenu.
Kwa nini?
Kama mungelinipenda mungelifurahi.
Kwa sababu
naenda kwa Baba.
Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Ambaye huu Baba ndio nani?
Ndio Mungu.
Haya, sikiza habari.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Allah, kumbe Yesu anatuambia Baba ni mkuu kuliko nani?
Kuliko kumliko.
Kumbe Yesu hawatoshani na nani?
Baba.
20:20 kitabu cha Mathayo. Wewe Yesu hatoshani na Mungu. Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi, na ndio anaenda kwake. 20:20.
20:20 mambo ni ya Mathayo inasema, ndipo mama yao na wana wa Zebedayo wakamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia.
Rudia vizuri nipate nini?
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo wakamwendea pamoja na wanawe wakamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini?
Yesu anawauliza ule mama na watoto wake, mnataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Kumbe mama anauliza jambo ndogo tu na ako na Yesu hapa kwa hapa. Mtoto mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto. Sikiza majibu ya Yesu.
Katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Allah, Yesu anawaangalia anawaambia, nyinyi hamjui mnachokiomba. Malizia.
Je, mwaweza kunywea kikombe Nitakachokunywea mimi? Wakamwambia twaweza.
Yaani Yesu anajaribu kuwapeleka kwa kikombe, wanasema hiyo kikombe si tutakunywea, hiyo ambayo wewe unakunywa nayo si tutakunywa, tunaweza.
Tunaweza.
Malizia.
Akawaambia, hakika mtakunywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Yesu anasema hana nini?
Amri kuwapa.
Amri.
Nani ako na amri sasa?
Bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Ala, kumbe hii ni aya ya pili inatuonesha Yesu hana ile ulikuwa unasema mamlaka pamoja na Mungu, kwa sababu yeye anasema mimi sina uwezo wa kuwapatia, atakayewapatia ni nani?
Ni Mungu
So Mungu ndio mwenye mamlaka ndio hiyo.
yote.
So Yesu hawezi kuwa sawa na Mungu.
Nikuulize, akisema atakaa kwa kiti, kwani kiti ni mbili ama kiti ni
Lete injika swali.
Hakuna kiti chake hapo.
moja? Si ni kiti ya Mungu ama?
Mama ndio alisema kiti chako cha ufalme.
Amesema kiti cha ufalme hakina tatizo.
Kiti chake.
Hata sisi Waislamu tukiingia peponi tunapewa viti za kifalme kulingana na venye utaingia na matendo yako. Hiyo haina tatizo. Yeye amesema yeye mwenyewe hana amri ya kuwapatia watu, lakini wanapewa na Mungu
Au unajua nielewe, amesema hapa ati mwenye atakaa mkono wake ya kuume na kushoto, kumaanisha ni yeye atakuwa amekaa kwa kiti ama
na kushoto. Haina shida.
Kijana.
Na nakuja hivyo, goja.
Sikoroweke.
Ikiwa yeye atakuwa amekaa kwa kiti na hana uwezo, sasa itakuwa ni kiti gani hiyo huna uwezo? Ni kitu inaonekana ni kitu unapewa na Mungu, kwa sababu amesema hana nini?
Uwezo
Hivyo unaweza enda kwa rais wa Kenya akwambia hana uwezo, utajua kuna mwingine ana uwezo
Kumliko.
kumliko.
Ndio hiyo. 5:30 Yohana. Yesu hana uwezo.
5:30 mambo ni ya Yohana inasema,
Ana uwezo wa kila kitu na haulizi akifanya jambo ni Mungu. Yesu akifanya jambo lazima aulize. Wewe Mungu ndio anafanya chochote. Mungu akisema hao watu wote wakufe leo, hamna cha mtu akujadili na yeye. Sikiza habari.
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Yesu anasema mimi sina uwezo wa kufanya neno mwenyewe, lakini Mungu ana uwezo. Leo Mungu akisema hii dunia inaisha, inaisha leo, hakuna mtu akuuliza Mungu. Lakini Yesu anasema hizo mauwezo mimi sina. Manake yeye ni mjumbe wa Mungu, anachoambiwa ndio anafanya. Is a servant of God. Na a servant ako na mipaka, lakini mdosi huwezi mwekea mipaka, anafanya anavyotaka. Leta swali lingine kwa meza.
Swali lingine. Hiyo imegonga ukuta, leta ingine.
Haijagonga huku.
Hivi Yesu na
Hiyo imegonga ukuta, wewe leta ingine.
Sijaridhika juu mi kenye nataka kusema ni the Holy Spirit na Jesus Christ the Son na the Father ni kitu moja.
ulitoa kitabu gani? Hebu tupatie hiyo kitabu inasema Holy Spirit na Yesu na God ni kitu moja. Hiyo ni kitu imeletwa na wapagani kutoka Antiochia. Wapi katika Biblia inasema hivyo?
Nikisoma New Testament
Hiyo New Testament iko hapa, wewe soma, wewe tupatie ni wapi inasema.
nitakuja nikiwa nayo siku ingine.
Utakuja eh? Hakuna tatizo. Wewe nenda ujiandae, kesho uje.
Tuko hapa.
Inshallah kesho mimi niko hapa, wewe nenda ujiandae uje kesho. Yaani uniambie hizo vitu yote ni moja, lakini ile nitakuacha nayo ni kwamba si moja. Huyu mmoja ni servant wa Mungu. 13 10
23:23 Matendo.
sio hiyo nataka. 3:13 Matendo ya Mitume.
3:13.
Kompyuta ndio hiyo, ikirefresh kidogo inakuja 3:13 Matendo. Ndio hiyo, sisi binadamu bana. Sisi sio maasumu.
3:13 inasema, Mungu wa Ibrahimu
3:13 Matendo. Sikiza, Mungu wa Ibrahimu na ndio Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Ni mfanyikazi wa nani?
Mungu.
Kwa hivyo hawezi kuwa Mungu, nafasi ya kuwa Mungu.
Haya. Enda wewe ulete hoja yako, usajue huyu ni mfanyikazi ya Mungu, sio bosi.
Na ukienda kufanya research ulalame.
Kuna bosi na kuna ule mfanyikazi. Njoo kesho mapema inshallah, usiwe na wasiwasi, piga research yako, njoo kesho mapema. Hata iwe nini, hata leo ukifumbua, unaona kuna watu wanafumbua teknolojia ya kukuza mimea katika laboratory. Sio akili yao, usidanganywe na mtu. Mungu kawapa hiyo akili. Kuna kitu mtu anaweza kufumbua bila akili amepewa na Mungu? Hamna, wala hapatikani katika dunia hii.
Yaani chochote unachokileta Mungu kakupa. Wanakuita nani?
Steve.
Steve, Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Weka swali kwa meza.
Sasa Sasa sio swali.
Sema yale inakusumbua yote.
Una swali.
Ngoja kidogo nipeleke pole pole.
Hata siendi mbio.
Kuna verse nimesikia umesoma hapa. Hiyo umesoma sahihi.
Ile nimesoma haiko.
Umesoma sahihi, hebu soma.
Iko hapa, iko hapa.
3:13 Matendo ya Mitume.
Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Wacha
Oh, haya.
Nimesema Mungu ya Ibrahimu, Mungu wa Isaka
Mungu wa Yakobo, na Mungu wa Yakobo.
Mbona sijasikia Ismaeli?
Oh. Tatizo yako Ismaili.
Hii iko sawa, si iko sawa?
Iko sawa namna ilivyoandikwa. Sasa sisi hatukuwa tukiandika.
Kwa hivyo Isaka ni mwana wa
Mwana wa nani? Isaka ni mwana wa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kwani ni mtoto wa, si ni mtoto wa Ibrahimu?
Sawa. Hiyo sawa.
Kabla hujaenda sana.
Hiyo sawa, nishaelewa.
Shida ni gani kwa Ismaili?
Nishaelewa.
Tunataka kufafanua ya Ismaili.
Sasa ndio nasema, nishaelewa.
Hata nimenyamaza, lete swali.
2 Timothy 3:16.
Sasa hii ushaelewa.
Hii ni umeelewa hii.
So hautaki Ismaili niingie kwa Ismaili.
Wewe umeelewa.
Ismaili una haja naye.
Ngoja kwanza, nataka 2 Timothy hiyo 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho, nitaenda huko wala haina shida. Hii umeuliza Ismaili, kuna shida gani katika Ismaili? Kwa sababu hata mimi sijatajwa hapo na wewe hujatajwa hapo, so inamaanisha huyu Mungu si wako. Kwa sababu wewe hujatajwa, wewe unataka kila mtu atajwe pale ndio Mungu atakuwa wake. Sasa mimi sikutajwa, sio hata tatizo liko wapi?
Sawa, hiyo shaelewa. Hiyo usiwe na wasiwasi. Hapo ushaelewa. Soma hiyo. Hiyo hapo iko sawa.
Msomee kule kwingine.
Soma.
Unajua mimi nakuanga nataka tuelewane vizuri, kwa sababu yeye kwa akili yake niliyoona anasema Ismaili hajatajwa pale, ni kumaanisha huyu Mungu si wa Ismaili.
Timotheo wa pili.
Hapana.
Maanake hata Nuhu hajatajwa wala Adamu hajatajwa.
Si Mungu anaumba kila kitu.
Sikiza. Oh, asante, barikiwa.
Timotheo wa kwanza wa pili.
Haya.
Timotheo wa kwanza wa pili.
Nani?
Wa pili 3:16.
Hai.
Oh, 3:16. Oh, lenye pumzi eh? Ha, inasema hivi. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwadhibisha katika haki.
Yaani wasema hivi, kila kitu imeandikwa hapa, they were inspired by God. Nimesikia umesoma andiko ingine ati John, si kwa John sijashika vizuri, ati Biblia iliandikwa na John.
Sasa we haukusikiza na ndio umekuja vibaya.
Luke ilikuwa Luke.
Mi nimesema mwandishi aliyechangia katika kuandika hichi kitabu cha Biblia anaitwa Luka, na ushahidi huko.
Lakini aliandika kupitia
Labda utupe hiyo ushahidi. Kupitia nini?
Mungu.
Kupitia Mungu eh?
Imeandikwa.
Haya, acha tumuone huyu Luka kama alipitia Mungu.
Alete.
Nifungulie hapo. Ndio nataka tumwangalie huyu Luka ni nani.
Kiingereza yatoka vizuri, hii haitoi vizuri.
Oh, so hiyo haitoi vizuri. Sina shida.
Kama
So ni kumaanisha Kiswahili haitoi vizuri.
inasema hivi, tunataka kwende pole pole tu.
Wala sina tatizo.
Inasema hivi, those who write the Bible, they were inspired by God.
Asante, sina tatizo. Ukisema they were inspired by God, I don't have any problem with that. My question is, who is Luke? Luke ni nani? Ili tujue kama alikuwa inspired by God. Yeye ni nani? Historia yake ni gani? Amezaliwa wapi? Yeye mamake nani? Yeye ni nani? Ili andike hii kitabu alikuwa nani wakati huo akiandika? Ndio tumjue, ndio tujue kama he was inspired by the Holy Spirit ama inspired by God. Venye unasema, I don't have any problem. We need to understand these people. Sasa huyu Luke ni nani? Unamjua?
Luka alikuwa daktari, si ndio?
Alikuwa daktari. Yeye ni nani haswa akiwa daktari?
Alikuwa na dini gani?
Alipoandika kitabu alikuwa nani? Alikuwa dini gani?
Alikuwa dini gani?
Kwa dini. Kwa dini mimi najua alikuwa anamcha Mungu, lakini
Oh.
Tuulize Biblia.
Acha tuulize Biblia kama alikuwa anamcha Mungu.
Wasomi wanasemaje? Wametugusia historia yake.
Kadri ya mapokeo ya zamani, sikiza vizuri eh, mimi naenda haraka haraka.
Nasikia.
Sikiza vizuri. Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari, alikuwa mpagani. Angalia hapo, alikuwa mpagani, si Myahudi kama walivyokuwa akina Mathayo na Marko.
Sawa sawa.
So tunapoelezwa kuhusiana na mwandishi wa tatu, tunaambiwa kwanza ni Luka ambayo sio Mwisraeli, Kwa sababu hakuzaliwa wala si Myahudi wala hajatokana na zile kabila. Yeye amezaliwa Antiokia, akawa daktari, lakini alikuwa nani?
Pagani.
Alikuwa pagani wakati hajakutana na Mungu.
Asante.
Wakati haijaandikwa wakati hajakutana.
Rudia, rudia, rudia tusikie. Hakuna shida. Hakuna shida. Rudia.
Tunarudia andiko.
Alafu utanipatia mahali popote katika Biblia Luka alipatana na Mungu.
Sawa.
Mbona vitu viko wazi?
Salimu sio
Mbona vitu viko wazi? Rudia usikie.
Kadri ya mapokeo.
Utanipatia, unajua hatuko mbali.
Sikiza, ni mapokeo ujue.
nasikia.
Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari, alikuwa mpagani, si Myahudi kama walivyokuwa akina Mathayo na Marko na Yohana.
Asanti.
Hii kitu ya
Huyu tumeambiwa alikuwa ni mpagani, sawa?
Pagani,
So akiandika hii kitabu alikuwa ni
pagani,
mpagani, kwa kizungu tunawaita
Gentiles.
Ai.
mpagani ukisikia ni kafiri, ni kafiri,
Mpagani ni Kiswahili, kwa kizungu tunaita paganism au paganism
Ukafiri.
ni kafiri.
au pagan ndio kwa kizungu.
Lakini sasa
Tulia, nataka tuende pole pole. So huyu akiandika alikuwa ni pagan, wanaitwa pagan kwa kizungu. Mbona mnataka kutunini?
iko sawa, iko sawa Salim,
Iko sawa?
Iko sawa, tulia sasa.
iko sawa. Hapo hapo.
Tulia sasa. Tunauliza hizi habari alizoandika, aliongozwa na Mungu ama aliongozwa na nani? Luka 1:1. Sasa tuingie kwa kitabu chenyewe.
Luka 1:1 inasema
Hizi habari alizoandika aliongozwa na Roho wa Mungu ama aliongozwa na nini? Yeye mwenyewe atueleze, kwa sababu huwezi msemea moja moja Luka. Pole pole.
mambo ya Luka 1:1 inasema, angalia babu, tunachambua Luka leo.
Moja moja, pole pole. Pole pole tumsikie.
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama vile walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia kwa usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Luka anatuambia yeye mwenyewe ndiye alifanya
Research.
hakuletewa na Roho Mtakatifu.
Hapana.
Usiende.
Rudia moja moja. Unajua sasa wewe labda umpinge Luka na usiwe kama mtu mwingine niliona juzi anaulizwa maswali anahepa sehemu nyingine.
Sawa, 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 sawa.
Tunarudia.
Sitaki nimtaje hapa nipelekwe kotini. Rudia, ngoja, rudia, rudia, rudia.
Mwalimu anasema nirudie.
Kila mtu aelewe.
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
Tulia. Anasema kuna watu wametunga. Kutunga ni kitu ambacho huna uhakika nacho kabisa. Ulikuwa unaambiwa tunga insha, unasema nilikuwa London, lakini hujaifika London. Kutunga. Yeye anasema kuna watu wametunga, lakini sasa yake ni ya kutunga ama yake alitoa wapi? Malizia.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno
Yeye anasema tumehadithiwa, sio tumefunuliwa. Kuna tofauti ya kuhadithiwa na kufunuliwa. Revelation na kuhadithiwa vitu mbili tofauti. Hadithi inaweza kuwa mauongo, revelation iko right. Malizia sasa.
tokea mwanzo.
Tokea mwanzo.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia
Sikiza, mimi na mimi kwa kuwa nimejitafutia tafutia. Kwa kizungu anasemanga I have done my own research. Nimejitafutia tafutia.
usahihi mambo haya yote
Nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote.
tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Kumbe na yeye hajafunuliwa, lakini amefanya research yake mwenyewe.
Sawa, mwenyewe sawa.
Unajua sijaandika.
Swali lingine sasa.
Leta swali lingine.
Alete ingine.
Unajua si kuandika kitabu.
Sawa, sawa, sawa. The way you put it, no problem.
Not me, the way it's written.
Usifungue makao.
Tulia, tulia hapo. Mwenye ana swali anakuja hapa. Namalizana na huyu, narudi kwa kijana, namalizia na kijana. Mbona matatizo hakuna?
Sasa Salim, angels, malaika,
Malaika.
Ama bado? Oh, bado
malaika.
Malaika.
Kwa bibi, kwa Quran, what are angels?
Malaika ni viumbe wa Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambao kina exist ambao hakijaumbwa na Mungu.
Nitolee kwa Qur'an. Mahali imeandikwa.
Kuhusu yani ya namna gani?
Mahali imeandikwa kwa Qur'an.
Aje, unataka haswa?
Malaika imeumbwa na Mungu.
Ai.
Malaika wameumbwa
Hapa tutatoa hapa.
na Mwenyezi Mungu. Iko katika 15 ngapi? Na nitoka haya ziko. Najua sasa malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Iko Kupitia nuru.
Kupitia nuru. 15.
15 iko katika 15. Nikagulia kidogo tu. Tena wameumbwa, tunaambiwa mpaka product.
Mahali shetani anasema umeumba na moto, umeniumba na moto, na Eva ukaumba na nuru.
Kabisa kabisa, nao umemwomba kwa nuru kabisa. Mbona kila kitu kiko?
15.
Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi binadamu ni vyenye tu aya inanitoka tu kidogo. 15 iko katika 15 hapo. Aya inanitoka, labda ikuje tu na ilicall. Ikikuja ndo hivyo.
Itakuja.
Wameumbwa na Mwenyezi Mungu, tena wameumbwa kutokana na nini? Tumeelezwa kila kitu. Hata majini tumeelezwa wameumbwa kutokana na nini. Tunaelezwa. Iko hapo. Nikishika tu dakika 5 itakuwa imeingia hiyo aya.
Walitoka wapi?
Si wameumbwa? Hehe. Nimekuambia wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kiko duniani wala mbinguni ambao hakijaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu.
Kuumbwa hapo hujaelewa. Mungu akatumia nini akaumba na wametoka wapi?
Sio kichwa, aya ziko tena, aya zimejaa.
Haya ziko.
Unajua ni nini yangu tu kidogo imeenda nini kidogo, lakini iko katika Qur'ani, iko kabisa. Aya tu imenitoka kidogo tu. Na ungenisaidia Ismaili, aya ikikuingia mnanirushia hapa. Imenitoka kidogo tu, lakini iko aya iko. Nitakupatia tu hata kabla tujamaliza muhadhara nitakupatia. Itakuwa imekuja. Najua kichwa yangu ndio hiyo iko na nini nyingi, lakini ndio inakuja ikirecord ina fold. Iko nitakutolea kila kitu.
So, nisubiri.
Kuwa na subira basi, subiri, siwe na wasiwasi. Lakini inakuja saa hiyo. Haya, karibu sasa. Uliza swali. Wanakuita nani?
Mtetezi wa Wakristo.
Mtetezi wa Wakristo ndio amefika leo. Na ndio amesema anaitwa mtetezi wa Wakristo.
Swali ni sisi kama Wakristo kuna vitu nyinyi hamuamini na sisi tunaamini. Sasa mkikuja hapa tunafunzana, msiseme chenye tunafanya ni mbaya, yenye mnafanya ndio mzuri. Kitu ya kwanza, kitu ya kwanza swali
Wewe goja kwanza. Usije na lawama, tulia. Hapa usije na lawama.
sio lawama.
Ungekuja uulize swali yangu ni hivi na hivi na hivi ili tuelimishane. Na ndio naambianga kama Mkristo una swali pia unaweza kuja hapa ukatuambia nyinyi Waislamu leo niulizeni swali nitawajibu. Manake hapa hatuji kuonyeshana kuna wale superior than others, hapana. Tumekuja kuelimishana ili mtu akitoka hapa awe na knowledge, awe na elimu. Anapata vizuri, ndio ajue kuna hii na hii na hii Mungu amekubali, hii na hii Mungu amekataa. Ni knowledge. Hatuonyeshani kuwa wewe ni superior ama nini, hapana. Na anaweza zungumza kitu labda nikateleza, labda ikakuuma kwa moyo. Sisi binadamu bana, sisi sio perfect bana. Hatuko perfect ati kila kitu tuko sawa, hapana. Unaniambia hapa umeteleza, inasema hivi na hivi. Unaona kama saa hii haya imenitoka na nimeisoma juzi tu, hiyo ya kuwaumba malaika wameumbwa na nini, majini wameumbwa na nini, binadamu kaumbwa na nini, kila kitu niko nayo, lakini imenichomoka.
Na nuru.
Na ndio binadamu huo.
15:28.
Ni hivyo.
Umepata?
15:28 inazungumzia binadamu.
Nataka ya malaika.
Sema
Tena imeeleza vizuri na majini, kila kitu walioumbwa nao, imenitoka tu.
Sasa swali ni inasemekana sisi Wakristo huwa tunatoa sadaka.
Binadamu, lete swali.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ai, umerudi kwa sadaka. Na sadaka labda tuombe wachungaji wasije wakalete fujo. Maana sadaka nikiguza hapa inalete fujo, maana ndio inaonekana anga hiyo inakuanga ni kama kitega uchumi.
tega uchumi bana.
Hapana.
Sasa huwa naogopa kuguza hii mambo ya sadaka, maana naona ni kama nakatizia wengine unga. Unanipata vizuri eh? Naonanga kama nakatizia wengine unga, lakini uliza tu. Nyinyi Wakristo mnatoanga sadaka?
Na ni ukweli sisi. Kwa nini nasema mimi hiyo ni ukweli na we believe on that. Kwa sadaka ni kitu inasaidianga. Hatutoi kwa sababu tunatajirisha wengine. Sisi kama Wakristo tunasema sadaka ni ukitoa unapata Mungu anakuongezea. Ndio maana tunasema yeyote akisema ati sadaka haifai itolewe, hiyo tunakataa sisi kama Wakristo.
Na hakuna mtu aliyetangaza sadaka isitolewe. Mbona watu wanga wanasikia vibaya? Mimi sijatangaza sadaka isitolewe. Kitu nilichosema, hakuna andiko wala ushahidi sadaka ipatiwe mtu anaitwa mchungaji peke yake. Hamna hiyo. Hamna.
Kama iko utatupatia.
Sadaka inatolewa. Tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Sadaka inafaa kutolewa, lakini inapewa wale wanyonge. Sio upelekee mtu mmoja ako na Range Rover yake, bibi yake anatembea na V8, yeye anatembea na Range Rover, mtoto wake anatembea na Harrier. Wewe mtoto wako hata baiskeli hana, alafu unampelekea ule 10,000. Wewe akili yako iko sawa?
Hiyo unadanganya. Kwa hii mtaa yetu hakuna pasta mwenye hakuna V8 hapa.
Mimi sijasema hapa. Sasa
Hakuna mwenye hakuna V8.
huyu naye kuelewa kwake ako chini. Mimi sijasema hapa kijiji hatu ako na V8. Nimetoa mfano, kuna wachungaji hata wana ndege. Wacha hiyo V8 unasema kama una habari wako wana ndege.
Habari wewe. Habari
Mimi nimesema hivi, tulia nimuelezee kidogo.
watu wako na choka bana.
Sadaka haipewi yule yako juu yako, sadaka inapewa yule yako chini yako. Sasa kama wewe unaweza kutoa sadaka, unaangalia yule maskini yako kwa hii kijiji ambao hawezi kununua kiatu, hawezi kununua unga, unampa yule yuko chini yako, sio yule yuko juu yako yuko na uwezo. Ndio sisi tumefunzwa hivyo. Sio sadaka inaliwa na wale ambao hawana uwezo. Lakini tofauti na wewe, ndio nilikuwa nakupa mfano, mtu anatembea na Range Rover, bibi yake anatembea na V8, mtoto wake anaenda na Harrier, alafu wewe unaenda miguu na mtoto wako mnatembea miguu, unachukua 10,000 unampatia. Kati ya wewe na yeye nani atakuwa na akili? Yeye ndio anafaa kwanza akupe, kwa sababu wewe huna. Huwezi kuchota maji kwa mfereji uende ukamwage kwa bahari. Unachota kwa bahari ndio uweke kwa mtungi.
Ndugu yangu.
Sasa wewe utapelekaje pesa sehemu pesa iko? Jatero kuelewa ndio naona labda tatizo. Ama nyie hamnielewi. Huwezi peleka pesa mahali pesa iko. Hapana, inatolewa mahali iko, inaletwa mahali hakuna.
Alafu
9:60 Qur'ani.
na uende kwa Biblia pia. Biblia pia.
9:60.
Sijui watu kuelewa kwa hii sadaka, sijuangi nini hawaelewangi. Wewe unatembea mguu, hufai kupatia mtu ambaye anatembea na gari, unafaa kupatia mtu ambaye yuko chini yako, maskini zaidi kukuliko.
Mchungaji anabarikiwa sana.
Hiyo ndio utabarikiwa na Mungu. Lakini ukipatia mtu ako na uwezo, hata hawezi kukukumbuka kwa kukufanyia dua, hawezi. Wewe unaenda kupatia mdosi, mdosi hata hizo akili hana ya kukufa. Lakini ukipatia maskini mama, alikuwa watoto wake walale njaa usiku mzima, anaomba Mungu, Mungu msaidie huyo jamaa, amefanya watoto wangu wakule. Nao watoto wakikula wanasema Mungu msaidie aliyesababisha tupate hii chakula. Wewe unapata baraka kwa Mungu. Lakini wewe umepelekea mdosi, mtu ambaye amemiliki. Kama mwingine niliona huko Mombasa ako na trilionea, tena maseneti walienda wakasema alalala, huyu ni trilionea.
Ai, huyu hata anashinda serikali.
Sasa trilionea ukimpatia 20,000 itamsaidia na nini? Hata mafuta yake ya gari itoshi.
Unajua kwa
Lakini mwingine ukimpa 20,000 maskini hapa kijiji, itapindua maisha yake, hata anaweza weka biashara, kesho yake akawa anasaidia mwingine. So sadaka ililetwa kwa ajili ya kuwasaidia maskini. 9:60.
9:60 Jatelo, tuliza boli.
Nampa nafasi. Unajua yeye anatetea matajiri.
unipatie nafasi, unipatie nafasi, unipatie nafasi.
9:60. Nakupa nafasi. Nakupa 9:60.
Lakini usitetee matajiri.
9:60.
Unipatie nafasi.
Sadaka.
Sadaka.
Uliuliza sadaka? Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na masikini. Ndio tumeambiwa sisi katika Uislamu, sadaka inapewa wale maskini. Hivi wewe hata vitu vingine afala taakiluni vitu Aya, nimekupa
Ndio nasema unipatie nafasi niongee.
Oh, haya ongea.
sasa.
Tuseme kama huyu ni pastor, sisi tunaongelelea hapa kijiji, sio hatuongei mambo ya huko, tunaongea hapa. Sasa huyu tukimpea kwa kanisa yake, si ati anaenda kununua gari ama anaenda kununua, hata huyu anaenda kupatia na kijiji hapo kuna wenye hawajiwezi. Hata huyu pia
Kwani wewe hujui wenye wajiwezi wewe mwenyewe ndio umpelekee yeye?
najua.
Aya, kama unajua mbona umpelekee? Kuna kitabu gani nasema umpelekee? 18:18 Yesu alisema apelekee.
Mambo ni ya Luka.
Yesu aliambia huyu tajiri niletee ndio nipeane, ama Yesu alimwambia tajiri?
Wewe hujui kuliko Yesu bana.
Sikiza Yesu anasemaje?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Yesu alimwambia tulia, alafu malizia hapo, huyu anataka umalizie hapo. Uze ulivyo nazo zote alafu ugawanyie maskini.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, viuze ulivyo navyo vyote ukawaganyie maskini, kisha njoo unifate.
Sawa, haina tatizo. Yesu amemwambia, sikiza, Yesu amemwambia ukiuza uniletee mimi Yesu nipatie maskini, ama wewe mwenyewe, wewe tajiri, wewe mwenyewe upatie maskini.
Jibu swali, time inaenda bana.
Sema.
Yesu amemwambia ukiuza ulivyo navyo uniletee mimi Yesu ili mimi Yesu nigawie maskini, ama Yesu amemwambia wewe ukiuza upatiane kwa maskini, wewe mwenyewe upatiane.
Apatiane kwa maskini.
Sasa na wewe ukipata upatiane kwa nani?
Si, kwa pasta ndiye apeane.
Wewe pasta aende afanye kazi.
Hapana, hapana.
Mwache.
Pasta aende afanye kazi.
Mwache. Mimi sasa mjua, ana tatizo, kuna kitu anatetea, na kama anatetea labda ako na azima ya kuwa mchungaji na labda anaona tunaharibu unga, unaona eh?
Mchungaji
Sasa unajua afadhali unaongea ukweli mahali iko, ya mwisho utauliza, afadhali uongee ukweli namna ulivyo.
Alafu ya mwisho, ya mwisho.
Hakuna andiko imesema mchungaji apelekewe sadaka, hiyo hakuna. Imesemekana sadaka zipewe maskini, lakini watu wanajaribungi kutwist ili wapate ile manufaa kwa watu ambao hawana uwezo. Na nipata vizuri, na ndio maisha yote ya Yesu, hajawahi kuchukua sadaka kwa mtu. Yesu hajawahi kuchukua sadaka kwa mtu. Ni ukweli unajua. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze
Kwani
mjifunze kwake.
kwake. So ukijifunza kwa Yesu na Yesu hajawahi chukua sadaka, na wewe hufai kuchukua nini?
sadaka
Sasa wachungaji wakichukua maanake wajifunzi kwa ye.
kwa Yesu. Ya mwisho.
Alete ya mwisho.
Nilisikia ulisema hapa kuna siku hapa ati cha Mungu, mwana wa Mungu kamili anafaa akienda kanisa anafaa avaa hii kofia yenu na hii kanzu yenu.
Wenye kuhubiri injili wakule kwa injili. Wakule hiyo injili waache pesa.
Unanielewa? Hiyo ndio Mkristo kamili, hiyo ndio cha Mungu, mtu wa Mungu kamili, si ndio?
Mimi sijasema hivyo.
We, Biblia ilikuwa inasema hivyo, sijui hata Qur'an.
Biblia ndio imesema ni mavazi matakatifu.
Na
Tatizo yako gani?
alafu kwenye natokea kuna wenye huwa wanavaa yao wenye wanapigaga hii nini huko Western na
Wanaitwa nani hao Nyanza? Wewe wataje tu.
hao ni Wakristo
Wanaitwa kina nani?
wa Roho Mtakatifu au wa Roho Roho Israeli.
Oh, Roho Israeli. Tatizo le swali yako gani?
Mbona au haijatajwa kwa Quran? Ama au wakienda hivyo ni mbaya? Juu mkisema nikienda kanisa ikiwa hivi ama hivi ni mbaya, lazima nivaa kanzu na hiyo kofia.
Hakuna mtu amesema lazima uvae. Katika wanaume hawajalazimishwa. Na ndio unaona hata sisi saa zingine tunapiga trouser, tunapiga nini, hatujalazimishwa. Wanawake ndio wamewekewa ulazima kustiri miili yao, sawa eh? Lakini wewe kuvaa kanzu na nini, tunaambiwa katika Biblia wanasema mavazi matakatifu. So ukitaka unavaa, ukikosa unani. Katika Uislamu kuvaa kanzu unaambiwa ni sunna. Sunna maana yake kitu ukifanya unapata thawabu, usipofanya upate dhambi. Unanipata vizuri? Sio kama sala. Sala ukiacha unapata dhambi. Ukikosa kuswali unapata dhambi. Lakini ukikosa kuvaa kanzu upate dhambi kwa sababu ni sunna. Lakini sala ni fardhi. Unanipata vizuri eh? So wewe usipovaa kanzu haupati dhambi. Unanipata vizuri? Ukivaa unapata thawabu, maana yake ni sunna. Pata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Hii mambo ya kuokota sadaka kwa watu achana nayo.
Tena naenda fanya kazi.
Tunakupa, unafanya kazi yako vizuri, unakula jasho yako. Tena Mwenyezi Mungu ana watu ambao kwanza Mwenyezi Mungu anawapenda na wanaingia peponi vizuri ni watu wanaokula jasho yao.
Yao.
Na ndio katika Uislamu ni haramu kumkarishia mtu jasho yake. Yaani unaambiwa umlipe mtu haki yake kabla jasho yake haijakauka, kwa sababu jasho ya mtu ni haki yake. Ukiwalisha watoto wako jasho yako itakuwa hakuna mtu anakulaumu. Lakini wewe ukienda uchukue pesa ya mtu, umemdanganya, in the name of Jesus utapona, hajapona, alafu wewe unamkulia haki na unajua labda ni kadabla dabla unafanya, hakuna haja. Sawa eh? Alafu wafunzeni watu ukweli, waambieni baraka nyingi iko na wazazi, sio mchungaji. Hakuna kitabu inasema mchungaji ana baraka, haiko na sijaipata hiyo.
Baba na mama.
Baraka iko na wazazi wako.
Wazazi wako.
Kama unataka kubarikiwa, nenda ukawasaidia wazazi kama wako hai, ndio utapata baraka.
Lakini nyinyi mna divert ati yeye mzazi alikuroga. Sasa mtu anachukia mzazi wake ndio akuletee pesa ati wewe muombee, ati ukate madhabahu. Hiyo madhabahu kama unataka kukata madhabahu nenda kwa babako na mamako, madhabahu inaisha.
Korani inasema, Korani inasema si poa kukula jasho ya mtu.
Hii mambo ya kukimbia kwa nini? Ni makosa kula jasho ya mtu.
Na sisi kama mimi kitambo nimefanya mjengo sana.
Naam.
Na kwa hao watu wetu huko Isili.
Naam.
Na wameenda na pesa wengi wameenda na pesa yangu mingi sana. Nadanganya ama ni uongo?
Asante. Sasa tulia, anauliza swali. Anasema kwanza sisi hatuwezi kuhukumu kwa sababu katika Uislamu tena ni haramu kuhukumu kwa kusikia pande moja. Hujatuonyesha mtu ndio huyu alikula jasho yake naye tusikize upande wake. Katika Uislamu ni uadilifu. Tukisikiza upande yake tulia, na ndio unaona kuna mahakama. Ungeenda tu kwa chief useme mimi nimefanya kazi na huyu hajanilipa. Chief katika nini ya sheria ya nchi pia angeambiwa akulipe. So wewe unatuambia na tujamsikiza mwenye ulifanyia kazi, hatujui kama ni ukweli ama si kweli, kwa sababu hayuko. Sasa wewe unalaumu mtu ambaye hako.
Kama ni ukweli.
Sasa kama ni kweli kuna serikali na uwezi nyang'anywa jasho yako. Sawa?
Ndio maana usiseme ati sisi Waislamu tusikuna wenye si ati
Tulia. Mimi nimekuambia hivi, Uislamu umeweka uharamu mtu kula jasho ya mtu. So yeye akikula jasho yako atakulipa hata siku ya Kiyama. Na ndio unaona hatuwezi kuzika mtu akiwa Muislamu mpaka watu wasimame aulizwe nani anayemdai maiti aliyefariki, ndio tumlipie deni yake, kwa sababu asipolipiwa deni itadaiwa siku ya Kiyama. Na nipata vizuri eh? So ndio tunauliza nani anayemdai. Na ndio katika Uislamu ukikopesha mtu lazima muandikiane. Hakuna maneno ya mdomo katika Uislamu, ushahidi lazima uwe. Ndio ukiambiwa leta ushahidi, unaenda unaleta ushahidi. Nani alikuwa shahidi umekopeshwa? Ndio huyu. Basi tunakupatia hela yako. Sasa wewe ulifanya kazi unasema umenyang'anywa, hatujui kama ni kweli au uongo. Sasa wewe nani atakunyang'anya haki yako wewe? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.